Mambo vipi mashabiki zangu pande zote za dunia? Kwa majina ninaitwa Baraka Creator. Ni mmiliki wa Simiyu Media. Nipo hapa kwa ajili ya kuomba radhi mashabiki zangu. Najua mmeona ukimya mrefu sana. Episodi ya 11 haijaruka. Si kwamba mimi ninapenda, ila kuna changamoto naweza kusema ni kubwa ambayo imejitokeza. Kuna wasanii wangu kama wawili hivi ni wa muhimu sana, wamepatwa na tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba radhi sana mashabiki zangu muweze kunisamehe na muweze kuniwia radhi sana, kwa sababu sio kwamba mimi napenda na sio kwamba mimi nataka kuto kuposti au kuleta mwendelezo, ila nipo hapa kwa ajili ya kuwaomba radhi, lakini pia nilikuwa naomba niwaletee Siku Tatu Kabla ya Kifo season 2. Wakati ninasubiria wa ndugu zangu hao hizi changamoto waweze kuzitatua, nilikuwa naomba niwaletee Siku Tatu Kabla ya Kifo season 2 ili kipindi watakapomaliza basi nitaleta mwendelezo kama tulivyofanyaga kwenye nani Wema ni Sumu. Msanii wangu alipatwa na shida ya msiba akawa amesafiri, nikawa nimeleta Chozi la Mama. Baada ya Chozi la Mama, nafikiri aliporudi yule msanii tuliendeleza na Wema ni Sumu na nikaimaliza kabisa. Kwa hiyo naomba mnivumilie kwa hili. Ninawaomba sana lazima mashabiki zangu, najua nitawauzi, najua nitawakera. Mmekuwa nami katika kipindi chote, mmekuwa mkinisapoti. Naombeni na katika hili msinichoke. Kuna changamoto nyingi sana katika hizi kazi. Mnaweza mkawa mnaziona zinaruka, lakini changamoto ni nyingi sana. Unaweza ukawa na msanii example, labda ameolewa, lakini mume wake akaja akamzuia asiendelee kushuti. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hapo na tayari umeshampa husika mkubwa. Kwa hiyo sasa mume wake akishamzuia hawezi kuja kufanya nini, kuendelea kufanya kazi, na maana akiendelea, ina maana unavunja ndoa ya watu. Kwa kutaka kuheshimu maamuzi ya mtu, naamua tu mwambie basi sawa, lakini sio kwamba sisi tunapenda kusitisha kazi au tunapenda kazi kuziishia njiani, kwa sababu hizi kazi ni miongoni mwa biashara yetu ambayo tumeichagua tufanye. Kwa hiyo naombeni radhi sana mashabiki zangu, najua nitawauzi, najua nitawakera, ila naombeni sana radhi kama changamoto zinavyotokea kwenye makazi ya kwenu, kwenye ofisi zenu, kwenye biashara zenu, na mimi zimenikuta changamoto ambazo ni kubwa sana jamani. Kwa hiyo naombeni mniwie radhi sana, ninawapenda na ninaombeni mnisapoti katika hii Siku Tatu Kabla ya Kifo season 2. Nawapenda sana. Love you.